Niko mzima kwa sababu Yesu yuko tu. Nimekuja kuambia kwamba hao watu wananithreat kabisa, na wamelala wakinipigia simu, ninakolala napigiwa, ninalala na wanatesa kijana, nasikia kijana tu analia, ananiambembeleza, ananiambia watataka kumuua. Watu walipiga tena simu wakaniambia nikumbuke vile waliandika kwa kikaratasi, nikijaribu kuongea watadili na watu wetu. So mi nimekuja kuambia tu hao watu bado wanaendelea kunithreaten na wanataka pesa zao, wananiambia hakuna kitu wanataka. Nikijaribu kuwapeana, wanaua watu wetu na wanajua kule mama yangu wako mimi sasa wananithreaten hivyo. So guys, nimekuja tu mnisaidie. Watu wamenipigia simu, wengine walikuwa nimekuta message zao sikuweza kurudisha message na sikupenda. Guys, ni stress, lakini najua Mungu yuko mbele na Mungu ataendelea kutenda mema kwa sababu ni mwaminifu. Haleluya. Kwa hivyo mwendelee tu kutumainia Bwana na mwendelee kuniombea na sitakosa kuhubiri. Injili lazima, injili lazima nihubiri, sababu Mungu aliniita kukiwa na kusudi, na lazima nihubiri injili kwa jina la Yesu Kristo. So kwa hivyo Mungu aendelee kuwabariki na atakuwatia nguvu kati. Na watu amekuwa akinipigia simu, nashukuru Mungu sasa sana. Na wengine walinipigia message, walikuwa wananiandikia message sijakurudishia. Ukiona sijakurudishia ni stress juu wanapiga simu. Oh, hapa kuna kitu TV ananipigia. Yes, kitu.
Hello.
Hello.
Habari Pastor Nancy?
Mzuri sana.
Unaendeleaje?
Mi naendelea vizuri. Ni stress tu.
Mimi naona ni kama unalia Pastor Nancy. Unajua mimi nimekuwa Murang'a na Makueni na Machakos kwa hii mission ya huyu mtoto. Sasa nikaona video kuna watu walikuwa kwako usiku, sinasikia kuna watu walikuja huko usiku. Yaani kulikuwa aje Pastor Nancy?
Walinithreaten ati hawataki nihubiri, na ati ninahubiri watu wanakombolewa na watu wanaokoka. Na siku ya kwanza waliniambia hivyo, siku ya pili ndio mi nikaita director. Vile niliita director, wakati waligonga gonga, nilichukua kurecord. Vile nilirecord, wakaona nina record wakapotea. Nikaita director wangu kuja ndio tujue ni nini. Walikutana na wao wakamgonga hapa kwa jicho juu na bavu. Sasa mi jana nikimpeleka hospitali ndio wakakuja wakatu ambush, wakamchukua wakaenda na yeye. Sasa wakaandika kikaratasi wakasema ati yeye anaitwa mkura watu.
Sasa nikuulize, au magaidi ndo wako na director wako?
Ati wamechukua director wakaniambia nikijaribu kuambia watu wataua watu wetu.
Okay, wewe umechukua step gani mpaka sasa hivi Pastor Nancy? Umechukua step gani?
Nimepigia DCI mwingine. Ndio, nilikuwa najaribu kupigia DCI lakini sasa wanasema nikiambia polisi ama nani
Hapana, Pastor Nancy, usiogope, wewe report. Hiyo ni kukutishia, wanakutishia. Report kama DCI ataonekana na kama tutakubalika kuingia mission, si tuingie tujue tunaweza tafuta director wako.
Utanisaidia?
Mimi nitakusaidia Pastor Nancy kwa sababu story ya huyu mtoto ya huyu Shiro nishampeana na saa hizi kitu imebaki tu ni moja. Hata nilikuwa nataka, hata nimekupigia nikidhani maybe uko in a good condition uende uweze kufanyia mtoto deliverance.
Kaira.
Nasikia amekuwa kwa mapepo nini na nini, ndio nikaona video tu. Sasa nikakupigia haukushika. Kuna mara nilikupigia haukushika. So nimekupigia sasa hivi nikiconfirm ndio uniambie venye uko hivi kweli. Hapana Pastor Nancy, tuamke na tuingie tu mission tumtafute.
Sawa sawa.
Aya, sasa hebu okay, sasa hivi uko wapi?
Mi niko kwa nyumba.
Uko kwa nyumba?
Niko kwa nyumba.
Na shughuli ya mama nyumbani nayo?
Mama bado pesa hazijatosheka, hazijakuwa nini, hazijafika. Bado tulikuwa katika hiyo harakati, lakini sasa unaona kile kinanikujia. Watu wanasema wanataka 100K.
Mbona hii mambo yanakufuata hivi, Pastor Nancy? Nini kinaweza kuwa kinaendelea maybe?
Wanasema ati nisihubiri. Mi sasa kuhubiri sasa inatokea na wapi?
Usihubiri, usihubirie watu.
Lakini nasikia kuna mama alisema anaitwa sijui anaitwa
Pastor, wacha nikwambie, hiyo ni Pastor Nancy, hiyo ni pepo inajaribu kuingia na tunaikemea katika jina la Yesu.
Amen.
Na kitu tunaweza fanya tuweze kuweza venye tunaweza kusaidia mama nyumbani na tuweze kusaidia venye tunaweza pata director wako.
Mm. Yeah.
Je, kama tuingie mishoni zote mbili, kama nyumbani kwa mama wanataka pesa ngapi?
Mm. Kwa mama wanataka, walikuwa wamesema 1 million, lakini sasa tuko na 300,000.
Uh-huh. Oh, kuna pesa imepesha, uko na option gani? Kwa sababu kwa upande wangu Pastor Nancy, kitu kingine tunaweza kusaidia maybe tu tuongee tuingie, maybe kama tunaweza kubali kuingia live tukiwa na mama mwenyewe tunaweza enda tuingilie live penye yako, ama haiwezekani?
Mm. Tutaweza kupanga, tutaweza kwenda.
Wewe panga Pastor Nancy, tuingie live kama isiku itakubalika, tuingie live kwanza tuupdate mafans kenye watatoa, tutashukuru Pastor Nancy.
Yes.
Kidogo kitatoka uongezee kwa hiyo kingine kitoke mahali tuweze kujazilia pesa, lakini before ufikirie, tukae chini tuone vile tunaweza fanya nini, huyu director wake apatikane, sababu huwezi jua watu wanaweza kuwa wanamfanyia nini.
Mm. Mm. Eh,
Pastor Nancy, ngoje naweza kuja nyumbani saa hii, juu mimi ndo nimefika kwa nyumba saa hii kutoka Murang'a,
eh, utaweza kuja.
naweza kuja sasa. Fanya hivi, wacha nioge ni change hizi nguo niko nazo kwa sababu nimechafuka na pia nimesweat sweat kuchoka, nioge alafu nikimaliza nikuje.
Mm. Sasa.
Hii ni majaribu Pastor Nancy. Kuwa na imani na ushikilie.
Asante.
Hii ni shetani anajaribu kurusha mishale zake, lakini tunajua Mungu naye ako na weapon ya kuzifunika na kuzifunga ziweze kukukuza.
Amen.
Asante Pastor Nancy. Ubariki, nakuja. Acha ni prepare alafu nikuja.
God bless you.
Asante.
Asante sana.
Shikilia roho Pastor Nancy.
God bless you.
Sasa kumaanisha hii shughuli ya kesho nitafutie Pastor Dorcas maybe aende aombe huyo mtoto ndo tuingiange mara moja, si ndio?
Eh,
Sawa, asante, ubarikiwe.
asante, amen.
Okay, poa basi.
Guys, huyo ni Kito TV, Smart KE TV. Kama mnajua, naendanga akiwa na kitu ananiambia niende nimsaidie. So amekutana na video tujaongea na yeye, ndiye akanipigia, lakini Mungu ni mwema, amesema ataingililia kwa hii story. Kwa hivyo I thank God. Mungu abariki sana. Na kwa hivyo Mungu wetu ni mwema. Tunawaomba tu mniende kuniombea na kunisupport. Asante kwa wale wamejitokeza. Kuna watu watatu. Mungu awabariki. Guys, nisaidieni tu. Nimekuwa nikiwasaidia na kuwaombea na nini, sikujua kitu kama hiki. Vile nilikuwa nawaambia tu jitie nguvu.